Mwanakalamu, mwanamke na mwanaume, naomba unisikilize vizuri. Liko tamko moja katika misemo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inajenga mazingira mazuri sana ya kuishi pamoja, hasa mke na mume, kwa kugawana majukumu na kila mmoja kusimama katika wajibu wake. Msemo huu ukitafsiriwa vibaya huwa unasononesha upande mmoja na unaweza ukatumiwa vibaya na upande fulani. Kwa hivyo naomba unisikilize kwa makini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwaambia wanaoana na wanaoishi pamoja, akiwasemesha wanamume, kwa sababu dhima ya usimamizi wa maisha ya ndoa na ya kifamilia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa wanaume pale aliposema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ni wasimamizi kwa wanawake. Kwa hiyo katika msingi huu huu mwanamume anabaki kuwa msimamizi, lakini hawi dikteta, anakuwa msimamizi anayesimamia maslahi ya kifamilia kwa mkewe na watoto watakapokuwepo, kwa maana mwanaume anatakiwa awe msimamizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala jukumu hili analieleza katika sura ifuatayo: nisaukum harthu lakum fa'tu harthakum annashitum, ninyi wanaume hawa wanawake ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu namna mnavyotaka. Mwanakalamu, huu ni msemo. Msemo hautafsiriwi matamshi yanavyoonekana. Msemo hutafsiriwa makusudio yaliyomo katika msemo huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ninyi wanaume ambao ni wasimamizi kwa wanawake, nisaukum, wake zenu. Lugha imetaka wanawake wenu, lakini mwanamke hawezi kuwa wako kama sio mke. Ndio maana lugha inataka useme wake zenu, harthu lakum, ni mashamba kwa ajili yenu. Ni kama vile mwanamume kaitwa bwana shamba, mwanamke kaitwa shamba. Huu ni msemo. Msemo huu maana na makusudio yake, mwanamume unatakiwa umtunze na kumwangalia mke wako kama namna ambavyo wenye mashamba wanatunza na kuangalia mashamba yao. Kwa kawaida kila mwenye shamba anapotunza shamba lake na kuliangalia vizuri, matarajio yake ni kupata mavuno ya kutosha. Na wewe mwanamume ukimtunza mkeo matunzo yanayofaa, tegemea kupata mavuno ya kutosha. Mavuno ya nini? Kwanza Qur'ani inasema mawaddatan wa rahma, utapata mapenzi na utapata huruma ya mkeo kwa mambo kadhaa wa kadhaa atakayofanyia. Lakini jambo la pili, utapata utulivu wa kimaisha kutoka kwa mkeo. Haya ni matunda yatakayotokana na wewe kumtunza mke wako. Lakini neno hili hili ukilitafsiri kwa kumzingatia mwanamke ni kwamba mume kaitwa bwana shamba, akapewa wajibu wa kutunza shamba lake kwa umakini mkubwa. Wajibu huu huu ukiupeleka kwa mwanamke, unamtaka mwanamke kuwa mtii na msikivu kwa mume wake. Kwa kawaida hakuna mabishano kati ya shamba na mwenye shamba. Hii maana yake mwanamke anatakiwa kuwa mtii na mnyenyekevu kwa mume wake. Mume akiwa mtunzaji wa mkewe na mwenye huruma kwa mkewe, na mke akiwa msikivu na mnyenyekevu kwa mumewe, kinachozaliwa hapo ni sakana, ni utulivu wa familia, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya kulluha mataa, dunia yote ni starehe, wa khairu mataiha, na starehe kubwa ya dunia almar'atu saliha, ni mke mwema aliyemtii na mnyenyekevu kwa mumewe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wanaume, bwana wake zenu ni mashamba yenu, kwa maana waangalieni na muwatunze kama wenye mashamba wanavyokuwa wakitunza mashamba yao. Eneo la pili, wanaume muwe watulivu, wapole, wenye subira kwa wake zenu kama wenye mashamba wanavyokuwa na subira na uvumilivu kwenye mashamba wanayolima. Shamba lina kazi kubwa, unaweza ukalima ukapanda, kabla ya kuota mbegu uliyopanda kikaota kitu kingine. Unatakiwa una uvumilivu, uwe mpole. Ukichukua hasira, maana yake shamba litaharibika. Unatakiwa ukapalie kwa utaratibu, sio kwa nguvu. Inawezekana ukang'oa mpaka mazao uliyopanda zamani. Kwa hivyo ile unataka uwe mvumilivu ili upate mazao ya kutosha. Kwa hivyo mume unatakiwa uwe mpole, Uwe mvumilivu, uwe ujitolee kumhudumia mke wako. Alhamdulillah, ukiyafanya hayo na mke kwa upande wake akiwa msikivu, mnyenyekevu na mtii kwa mume wake, tunataraji kutoka kwao mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuhurumiana kutapatikana, lakini utulivu katika nyumba hiyo utakuwepo. Mwanamume atakuwa na utulivu wa kutosha wa kiakili na kisaikolojia na kimwili pia vile vile, lakini apatapata mapumziko ya kutosha kwa mume wake, na tunaamini familia hiyo itakuwa kituo kizuri cha ulezi wa watoto kama watapatikana, lakini pia kituo hicho kitakuwa ni kituo kizuri kinachozalisha utulivu na umakini kati ya mke na mume. Kila mmoja atafurahia maisha yake ya kidunia na itamruhusu kutoa vipawa vyake vyote kwa ajili ya mwenzie, lakini pia kutoa ukamilifu wa mahitaji ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyalenga pale anapokutanisha mke na mwanamume. Narudia tena kusema Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad ni misemo. Misemo haitafsiriwi matamshi, inatafsiriwa makusudio. Wanawake ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu namna mnavyotaka. Wanawake ni kama mashamba kwenu, watunzeni na muangalie kama wenye mashamba wanavyotunza mashamba yao, wanapata mazao na watapata utulivu kutoka kwao. Nawe ndugu yangu ukimtunza mkeo, nawe ndugu yangu ukiwa msikivu kwa mumeo, maisha yenu yatakuwa ya utulivu yenye furaha kubwa. Naam. Makalamu, niseme jambo moja ambalo linaweza kuwa ni sehemu ya tatizo katika ndoa zetu. Mke na mume, hizi ni dhima za kisheria, lakini ukiachilia mbali kuwa mke na mume, mwanadamu kwa asili yake anapenda sana kuheshimiwa na kuthaminiwa, na ikisha kuwa ana title kwako, kiwango hichi cha kuthaminiwa na kuheshimiwa kinakuwa kikubwa. Katika title ambazo wanadamu wanaweza kuzipata mmoja kwa mwingine, title hizo anaweza kuwa mme au anaweza kuwa mke. Hizi ni title wanadamu wanapata. Kwa hivyo mkisha kuwa na title hichi, kiwango cha hitajio ya kusikilizwa, kuthaminiwa linaongezeka. Kwa hivyo liko jambo limejitokeza kama dosari ambalo ukiliangalia huwezi kuona kama ni dosari, lakini nikwambie mwanakalamu, hii ni dosari kubwa ambayo imefikia hatua ya kuharibu ibada za Waislamu. Inaharibu namna gani? Kitu kimoja kinachoitwa simu. Simu bwana, imekuwa sasa inamfanya mwanadamu kuwa bize na mambo yake binafsi kiasi cha kumfanya aondoe thamani ya yule mwenye title mbele yake, sawa ni mke au ni mume. Hili jambo nimepata kuliona mimi mpaka hija. Watu wako katika hija wanafanya tawafu, lakini simu amekuja kuwa adui kuliko sheitani, kwamba mtu yuko katika tawafu anajirekodi na selfie anaituma mahali mbalimbali, jambo linalomuondoa katika ibada. Hili jambo linaondoa utulivu katika majumba pale mume anapomwona mke hana fikra ya mumewe kuwa amefika, yupo au hayupo, yupo bize kwenye kuchati katika simu. Na vile vile mke anapoona mume hana thamani ya kuongea wala kujali yupo au hayupo, yupo bize na chati katika simu. Hii ni kasoro kubwa sana. Mtume Muhammad anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema asaa wa saa, kila jambo lina wakati wake. Wakati wanapokutana mke na mume, simu akae pembeni. Hayo ni mawasiliano maalumu ya kisheria yanayomruhusu mume kumwambia mke wake acha simu hiyo, na yanayomruhusu mke kumwambia mume wake acha simu hiyo. Kwa hivyo, kabla ya kuambiwa, Waswahili wanasema hivi, ukifikiri mwenyewe ni busara, ukiambiwa na mtu ni matusi. Kwa hivyo usisubiri kuambiwa acha hiyo simu, fikiri mwenyewe. Unapokuwa na mumeo au mkeo, weka simu pembeni, anzisha mawasiliano rasmi yaliyounganishwa na Mwenyezi Mungu. Mawasiliano hayo ni kati ya mke na mume. Ondoa mawasiliano mengine yote yaliyopo katikati, ili kufanya mawadda wa rahma wa sakan viweze kutawala katika maisha ya ndoa yenu.